Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Hapa panaitwa Ilula, lakini kwa kituo kinaitwa Msikiti wa Juu. Unapokuja Ilula kuna msikiti wa juu na msikiti wa chini. How you doing kusini mwa Tanzania? Samani imenileta tena mpaka Ilula leo. Umeona familia hii eh? Umeiona hapa kuna bibi, hapa kuna babu, hapa kuna dogo, wote wapo, nitakupiga story. Na of course nilikwambia siku zote ukiona watu mbele ya kamera, ukiwasikia watu redioni ni darasa, tunakwenda darasani kujifunza. Ukiweza chukua pen na karatasi. Bibi, shikamoo.
Marahaba bibi, habari za asubuhi.
Ni salama. Mimi naitwa Edo, bibi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Konjeta Adamu Mvena.
Konjeta Adamu Mvena umnyabaka.
Nene amuna ndi mnyakuigingilanyi ndi mbena.
Umte kugilanyi mpaka kulula.
Gilanyi yakuisimani.
Mpaka kulula. Wige.
Tusile na mzee Mbilinyi kusaka maisha.
Kweli mzee Mbilinyi aliweza. Amekuleta mpaka huku.
Ndiyo.
Nitamuuliza Mbilinyi mzee. Bana, mama Mbilinyi huyu ndio amenileta hapa. Mama Mbilinyi ana nini? Nini kimenileta? Tapiga story hapa, mama Mbilinyi atuambie kitu. Baba, shikamoo.
Marahaba bwana.
Kwa majina?
Mimi naitwa Eliezer Mbilinyi.
Eliezer Mbilinyi. Huyu ndo mzee Mbilinyi.
Mzee Mbilinyi bwana.
Huyu ndo mwenye boma hili.
Mimi ndio mwenye mji.
Bwana, mimi nimefika kwako hodi jamani.
Karibu.
Tuko salama?
Tuko salama.
Mambo yanakwenda.
Safi kabisa.
Nikajua utaogopa, mbona Edo katuvamia? Kumbe taarifa zangu unazo.
Unazo, nilipewa taarifa na mama.
Ulipewa kwamba nitakuja. Nashukuru sana kwa kunipokea babangu.
Karibu bwana.
Bana, huyu ndo mzee Mbilinyi, ndo mzee mwenye ili eneo, na of course nashukuru baraka zake ametukaribisha vizuri kabisa. Dogo, mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Anuari.
Anuari.
Ndio.
Anuari ni mjukuu wako wangapi?
Anuari ni mjukuu wa marehemu mdogo wangu.
Okay.
Mdogo wangu wa kunifuata mimi alifariki. Binti alifariki. Binti yake aliyomzaa huyu Anuari ndo binti wa marehemu mdogo wangu.
Marehemu mdogo wako pole, alifariki mwaka gani?
Hayo ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Muda.
Aliacha watoto wangapi marehemu mdogo wako?
Aliacha familia nne, msichana mmoja ndo huyu wa kwanza mamake na huyu watatu wa kiume, sijui wako Morogoro mbu wapi huko hatukujui hata Morogoro waliko.
Okay. Hapo unanichanganya hapa mama Mbilinyi. Watoto wa marehemu mdogo wako hujui waliko kumbikiki?
Kaka.
Mkuita akila?
Situkuita kila ndavahere kuimba, vahere kufanyi kazi, no vitigilaga tulikuwa Morogoro.
Mpaka neuni. Toka lini?
Ha ni muda ila tunawasiliana.
Ila simu mnapigiana. Bwana Kamwene, Mnoge, wote watatu wako Morogoro.
Tunawasiliana wote watatu wapo Morogoro.
Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Heberi, mwingine
Mwingine?
Yusto.
Mwingine?
Alif.
Alif. Au wote wako Morogoro.
Ndio. Ndio.
Huyu walikuachia lini huyu?
huyu aliniachia wakati na miaka 6.
Miaka 6. Niambie kwa nini walikuletea wewe, nisimulie jinsi ilivyokuwa mpaka wakakuletea wewe, sio mtu mwingine, mama Mbilinyi.
Mimi ninahisi kwamba waliniletea kwa sababu ni ndugu wa mama yake. Huyu mama yake alipatia mimba Dar es Salaam.
Kwani tuanze kumzungumzia kwanza mama yake. Lita wewe nani?
Ye Johari Lugome.
Anaitwa Johari Lugome.
Johari Zuberi Lugome.
Johari Zuberi Lugome. Na anaishi wapi?
Saizi yuko Isakalilo.
Isakalilo Kuboma. Johari umeishi naye kidogo wakati mdogo?
Ameishi na mama yangu.
Ameishi na mamako wewe. Kwa hiyo anavyokuwa kidogo ulikuwa unamuona. Yaani nataka nijue tabia zake unazijua.
Sana tu. Nazijua zote.
Johari ameanza kuishi na mama yako wewe akiwa na umri gani?
Ni mdogo mdogo kwa sababu mdogo wangu alipoolewa sio mbali na mama yake.
Na hapa. Okay. Kwa hiyo ilikuwa jirani jirani.
Kule kule Igingilanyi. Lakini sasa alipenda sana kuishi na bibi yake.
Ambaye ni mama yako.
Ni mama yangu mimi.
Tuendelee.
Ilifika kipindi amemaliza shule akaenda kufanya kazi Dar es Salaam.
Aha.
Alipoenda Dar es Salaam Igingilanyi.
Hapo amemaliza shule wapi? Gingilani? Ehe.
Amemaliza shule darasa la 7 akaenda Dar es Salaam ndo akaenda kupata ujauzito.
Alipomaliza la 7 tu akaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam alisema anaenda kufanya nini? Alikuaga?
Anaaga wapi?
Aliaga kwa bibi au ndo aelewe
Naona aliaga kwa bibi. Mbona bibi mwenyewe alianza kumtafuta?
kwamba aonekane,
Na baba yake alikuwa bado hai, alitangulia kwanza kufa mdogo wangu, baba yake akatoka nyuma yeye.
akapata baba. Kwa hiyo bibi akaanza kuulizia alikuia huyu. Dar es Salaam alikoenda tulikuwa tuna ndugu au alienda tu kutafuta maisha?
Alienda, kulikuwa na ndugu lakini kwa ndugu wa kuishi alienda kutafuta maisha.
Ulisikia alikuwa anafanya nini huko? Nisimulie kidogo.
Kazi za ndani mimi nazijua mwanangu. Niliona tu anasema anafanya kazi Dar es Salaam, idadi kubwa nilichokupata ukweli alikuwa yeye alivyopata ujauzito sasa. Alivyopata ujauzito ndo sasa wale ndugu wakawa wananiambia bwana mwanao
Hapo tunazungumzia ujauzito wa huyu. Huyu ndo wa kwanza.
wao ndo wa kwanza wake.
Wa kwanza wake.
Alivyopata ujauzito akanambia mama Johari sasa haeleweki na hali alionayo sio nzuri
Huyu habari hizo zinatoka wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Anakuambia nani mama Mbilinyi?
Ananiambia binti yangu na mka mwanangu.
Binti yako. Ah, okay.
Nikasema sasa mnaoneje? Arudi, akasema hawezi rudi. Nikamwambia sasa mnaoneje mumpakie.
Kwamba alikuwa anaumwa sana.
Alikuwa haumwi wakati huo mjamzito, sasa tazalia wapi? Haeleweki anaishi na nani?
Na nani? Yani hajulikani
Hajulikani mtu anayeishi naye. Ni kweli alipanda gari alirudi. Alivyorudi akafikia Igingilanyi kwa bibi yake.
kwa bibi yake.
Kwa bibi yake aliishi pale mpaka kuumwa akajifungua.
Ajifungue.
Alivyojifungua ndo tena akarudi kijijini Igingilanyi kwa bibi yake.
Kwani alijifungulia wapi?
Ajifungulia Iringa mjini.
Ah, alikuwa Paboma. Alipomaliza kujifungua akarudi Igingilanyi.
Igingilanyi. Amelea mtoto wake huyu. Alivyolea akapata mume mwingine Mwalunyungu ambaye yupo Kisinga.
Pale pale. Alitupa muda kidogo au alipata mume bado kadogo? Alitupa muda kidogo.
Aha, wapi?
Hapa.
Nda hapo pendala.
Nimeona aibu hapo, imekuwa kiharaka haraka mno.
Hapo penda.
Aka bado anako mgongoni, akapata mume mwingine.
Ndo pale sasa walivyo tuseme napo pale ni baba mdogo alio bibi akaenda kusemelea akasema akamwambia baba mdogo kwamba haya maisha mwenzenu naye ishi Johari simuelewi.
Bibi.
Naona kuna baskeli ndani humu zinakuwepo. Haya. Ndo bibi akaondoka kwenda kaenda kwa shemeji yake. Ina maana ni babangu mdogo mimi.
Baba yako mdogo.
Kwa mwenzenu naona kuna baskeli mle, sielewi baskeli ya nani. Ndivyo alivyoondoka baba kwenda kupisha hodi Johari, namna gani mbona kuna baskeli hakuna mtu. Mtu nani? Mwalunyungu. Inakuweje amenipenda. Kuamsha Mwalunyungu akasema ha kweli mimi nataka kuoa.
Akiagonte bao.
Ino wawiwowa ukwenyu wawiwowa ndahiyo.
Jamani.
Akaonekanika sio kweli. Yule baba kakiri makosa, akaenda kutumia taratibu zote, akaja akaleta posa, akaleta mahali, huyu akamwacha kwa bibi pale, yeye akaendaga kwa Mwalunyungu.
Kwa Mwalunyungu. Kamwacha huyu blaza na miaka mingapi hapo? Kadogodogo.
Bele. Sijui jegi virigifisile misielewi.
Tuendelee.
Kwa sababu nende ikono.
Acha Mungu. Asante. Akaendaga kwenye ndoa yake.
Akaenda kwenye ndoa yake. Ile ndoa nayo hakukaa, alivyozaa mtoto akaondoka na kichanga akaenda kwa binti yangu mimi ambaye mama yake wa wale watoto.
Kwani mama alivyoenda kule, si huyu mtoto alikuwa bado mdogo. Akapata na mimba alipofika kule. Na nani?
Alitoka na mimba nyumbani.
Tayari.
Ina maana alikuwa anafukuzwa pale, anakuwa bibi hapendi vile alivyomfanya mtoto na tena na ujauzito wa mtu mwingine.
Ah, kwamba tena mwingine haya nendaga huko huko.
Akaa yule baba akatumia utaratibu, akaleta posa, akaleta mahali na kuondoka, wakaendaga Kisinga. Sasa tena kule Kisinga alivyozaa mtoto aliondoka na kichanga huyo Lecho. Akaondoka akaenda kwa binti yangu Kihesa.
Lecho ni wa pili unajua. Si ndio huyu wa kwanza afa anafuata Recho.
Huyo
Akaenda kwa mtoto wako.
Akaenda kwa mtoto wangu. Yule mkwe wangu alifariki sasa hivi Mwawisa, akanipigia simu. Huku mama Lecho, mama Anuali tunaona amekuja na mtoto, amebeba na majaba. Sasa inakuweje? Na mke wa mtu tulikula mahali? Mimi nikawaambia hivi, we Mwawisa fanya hivi, nenda kwa balozi kamwambie kwamba mimi nimeona huyu shemeji yangu amekuja na mtoto wa watu, amebeba na hivi kwenye majaba na nguo zake, sasa inakuweje? Kamwambie. Kweli alivyoenda yule mkwe wangu alienda kwa balozi, akaenda kamwambia yule baba hakufuata mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Na mtoto amemaliza, ujue huyu wa kwanza amemaliza la saba, hivi hapo alipo amemaliza la saba.
La saba.
Na mwingine dadake kamaliza la saba.
Recho huyo.
Ndo alivyoondoka kule moja kwa moja.
Hapo aliondoka kwa yule kwa hapo tunamzungumzia Mwalunyungu, si ndio maana yake? Akaondoka kwa Mwalunyungu. Vitaachie au?
Hasijui. Na
Kwa nini Johari akikaa sehemu hatulii? Yaani nini tatizo?
hata hatuelewi.
Kwa hiyo ametoka kwa Mwalunyungu yuko na Recho.
Lecho naye ndio, Lecho ametoka naye amelea, ndo baadaye wakaniletea wote wawili. Binti yangu sasa alikuwa na mgawa. Maana yeye haeleweki analala wapi, anashinda wapi.
Na ana mtoto mdogo.
Na yule sasa ameshalea lea, amekuwa mkubwa mkubwa sasa wako na huyu.
Amekuwa kuwa mkubwa tu Recho huyo, amesogea sogea. Wako na huyo.
Ndo baadaye walivyokaa. Binti yangu sasa anasema huyu mtu anasema hapa kwangu kwenye mgahawa.
Hivi hiyo ni Kisinga hiyo.
Hiyo ni Kisinga.
Ni Kisinga.
Sasa hapo sasa yupo Kihesa Mwangingo.
Ametoka Kisinga amekuja Kihesa.
Kihesa Mwangingo.
Watoto amewaacha kwa mtoto wako au?
Na yeye yuko pale pale.
Amekuja nao? Wamekuja wote.
Akafanya kazi ya mgahawa wote, baadaye akaona labda hailipi, mimi sielewi alichokiona, wakaachana na dada yake. Si wanaitana mtu na dada yake, mtu mwingine mtu na, ehe.
Mtu na dada yake, mtoto wa mkubwa na mdogo.
Alivyokaa pale sijui akaoneje, nasikia akaanza kuuza baa. Alivyoanza kuuza baa, akipika ubwabwa nusu, anapika sijui na maharage, anawaachia watoto mle mle, wao wanakula pale pale, na nyumba ile ina wapangaji. Wakiamka hawa watoto ni wachafu, wamejikojolea, wamefanya nini, wamefanya nini, kwa sababu hawapakui hawa watoto.
Chakula kinaletwa hapo hapo. Nimekuelewa. Hapo sijui Anuari alikuwa na umri gani, Lecho ana umri gani? Walikuwa wadogo.
Walikuwa kama Doto na Kulwa, mimi sielewi.
Vimefuatana hivi.
Vimefatana fatana. Na ukiwaona akija hapa unaweza kusema Doto na Kulwa. Ndo mamake huyu anamgahawa, unataka usafi. Ndo akanambia mama, mimi nakuletea watoto hawa. Naona mama yao haeleweki. Na muda wa shule umeshafika, kama huyu aanze chekechea.
Ameshaanza kukua.
Akasema haeleweki. Na kweli siku moja nikaona kapakia kwenye basi amekuja nao.